Kaka, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Bana, samahani ndugu yangu.
Naam.
Inaonekana wewe ni mwenyeji wa mji huu bila shaka.
Na mimi ni mwenyeji wa mji huu karibu katika ardhi ya Wahabui ya mababu na mabibi wa Kigezi hii. Karibu sana ndugu yangu.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Bana kaka,
Naam.
mimi sio mgeni sana kwa sababu ni kwa kipindi fulani hivi nimeshakuwa katika mji huu nikaondoka kwa ajili ya kwenda kujitafutia.
Ndio. Ndio nyewe mlioenda kutafuta maisha.
Sahihi kabisa, bila shaka kabisa kabisa.
Sasa mnarudi sasa Kigezi hii kwa Wahabui. Naam, naam. Karibu sana rafiki yangu.
Basi ndugu yangu bana, mimi hapa Ali Mzingizi.
Ndio. Ah, Mwalimu Zingizi. Bana, umempata ndugu yangu, hani hata ukimuuliza kuku anakuambia Mwalimu Zingizi huyo hapa huyo.
Sahihi kabisa, ndio bana, nashukuru sana.
Kwa hiyo ndugu yangu umempata sasa, nikuelekeze au tuelekee? Mimi nafunga funga mlango wangu hapa ili nitoke nielekee huko huko. Je, nikuelekeza au utaenda mwenyewe huko huko?
Nafikiri itakuwa vizuri utakapokuwa tumeenda wote, kwa sababu mimi tangu ninapotoka huko katika mji mmoja unaitwa Taliani mbele, kila anayemuulizia ananiambia bana, Maalim Zingizi katika kijiji cha katikati huko.
Ah, okay. Ndio, maarufu sana Kigezi ndio Kigezi yenyewe hii.
Sasa bila ya kupoteza muda, nafikiri itakuwa vizuri ndugu yangu kama utanipeleka moja kwa moja.
Basi inshallah, ngoja basi nifunge mlango wangu hapa ili tuelekee wote, mama inaelekea huko huko, ili maana wewe bana ni mtu wa story sana, hana tatizo wewe bana.
Nashukuru sana, asante sana,
Ngoja mimi nifunge mlango tuelekee wote huko huko rafiki yangu.
asante sana, nashukuru.
Basi haya, asante sana. Ah, twende zetu rafiki yangu.
Naam Sheikh.
Naam, naam.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, karibu.
Bana, nashukuru sana bana kufika mpaka hapa bana, mahali nimepata tabu sana kufika hapa, lakini alhamdulillah nimeweza kuzunguka huko nilipozunguka mpaka nimeweza kufika hapa.
Ndio, ndio, ndio. Subhanallah. Ndio, ndio. Allahu akbar.
Kwanza nikupe hongera sana mwalimu, na Maalim Zingizi unafahamika sana katika mji wako huu.
Karibu sana. Naam, shukran, shukran. Shukran sana. Naam. Allahu akbar.
Basi bana Sheikh, mimi nimekuwa nikikufuatilia sana na nimepata habari zako tangu muda mrefu, lakini nikasema ni wakati sahihi kabisa sasa wa kufika na mimi kuja kukutana na wewe maalim.
Naam. Naam. Subhanallah. Shukran sana. Ndio. Naam, naam. Karibu sana.
Bana maalim, mimi kubwa zaidi nilokuja kwako nataka nasaha shekhe.
Karibu sana ndugu yangu. Ndio. Allahu akbar.
Mimi baada ya kusikia nasaha zako mbalimbali ukiwa na wanasihi watu, basi nikaona na mimi ni wakati wangu sahihi wa kuja kupata nasaha kutoka kwako.
Ndio. Allahu akbar. Karibu sana.
Shekhe bana, mimi nataka kuingia katika ndoa.
Ndio.
Kama nataka kuingia katika ndoa, basi ni lazima nipate nasaha kutoka kwako kwanza.
Aha. Naam. Kwanza nikupe hongera. Nikupe hongera, lakini pia nikupe pole. Pole kwa safari ndefu uliokuwa nayo mpaka kufika hapa. Hongera kwa nini? Kwa sababu ni vijana wachache sana ambao wanafikiria swala hili la kuingia kwenye ndoa. Aha, lakini kwa sababu Allah amekuwafikisha kuingia kwenye ndoa, kwanza hongera, lakini pia karibu.
Shukran, shukrani sana,
Karibu sana. Mimi sina mengi ya kukuhusia, ila nitakupa machache kidogo ambayo yanahusiana na mwanamke. Sitaki kuhusia kuhusiana na swala la ndoa, ila nitakwambia mwanamke. Kwanza mchague mwanamke. Mwanamke ambaye unakwenda kumuoa, mchague mwanamke ambaye unayempenda kama tulivyohusiwa kwamba umuoe mwanamke unayempenda. Lakini mwanamke huyo huyo, namna ambayo utakwenda kumuoa, wana sifa zao, na hapo ndo kuna changamoto. Unaweza ukamuoa mwanamke mwenye sifa zote na vigezo vyote, ana dini, ana mali, mzuri na kila kitu, lakini kuna baadhi ya tabia ambazo ni asili ya mwanamke anazo. Hizi utakuwa uzifahamu sana ndugu yangu, na kama utazishika vizuri, basi kwa hakika utafika.
shukran.
Utafika. Mwanamke anahitaji kupendwa.
Mwanamke anahitaji kupendwa kwa sababu automatically ameumbwa kupendwa. Kwa hiyo mwanamke ambaye utakwenda kumuoa, basi hakikisha unampenda mpaka umefikia maamuzi ya kumweka ndani, maanake unampenda. Kwa ule upendo ambao utakuwa nao katika uchumba mpaka mnaingia kwenye ndoa, basi hakikisha unakwenda nao mpaka mwisho wa ndoa. Hili la kwanza lishike, tena lishike kwa meno ya magego. Lakini la pili, mwanamke anapenda kusikilizwa. Mpe nafasi mwanamke wako. Unapokuwa na mkeo, basi jitahidi uwe na muda na nafasi ya kumsikiliza. Kutenga muda kukaa na mkeo, kubadilishana naye mawazo, kubadilishana naye fikra. Ana jambo lake anataka kulifikisha kwako, basi msikilize, mpe masikio, umsikilize, na unatakiwa ulitekeleze kwa ufanisi. Mwanamke anapenda kusikiliza. Yaani hata kama una kazi zako za msingi, lakini anapokuhitaji mume wangu na mazungumzo na wewe, basi hakikisha unampa muda, hakikisha unampa nafasi. Hilo la pili. La tatu, mwanamke anapenda kuambiwa maneno mazuri kila wakati.
Naam Sheikh.
Ni maneno mepesi lakini ni mazuri mno.
Naam.
Bwana mmoja aliwahi kuambiwa mwanamke, hakikisha kila siku nampa nyama ya ulimi. Akakusanya kila siku anamchinjia mkewe mbuzi, anamchinjia mkewe ng'ombe, yeye nyama za ulimi ndo anamwandalia mke wake, lakini mke wake hakuna kinachobadilika. Akaambiwa nyama ya ulimi ni maneno mazuri. Mpe mkeo maneno mazuri, mpe mkeo maneno ya hamasa, mpe mkeo maneno shirikishi. Hasira zako na kila kitu unavimalizia huku, lakini mbele ya mkeo, basi mkeo mpe maneno mazuri. Anapenda kusikia maneno mazuri kutoka kwako, yanajenga ile gentleman. Msikilize mkeo, lakini mpe maneno yaliyokuwa mazuri. Lakini pia mwanamke anahitaji au anapenda kutunzwa, kujaliwa, kuheshimiwa, kustiriwa na kuhudumiwa kwa kila kitu. Hapa vijana wanafeli sana. Mwanamke anapenda kuhudumiwa, yaani automatically Mungu amemuumba mwanamke aje ahudumiwe kwa kila kitu, kuanzia kula yake, mavazi yake, kulala kwake na huduma zinginezo, hasa zile za ndani na nje. Hakikisha unamhudumia mkeo kwa kila nyanja. Hakikisha unamhudumia mkeo, simamia majukumu yako ya kiume. Ukifikia hatua ukamwachia mkeo yeye asimamie majukumu yake, majukumu yako kama mke ndani, utadharaulika, utapoteza ile sifa ya wanaume wako. Kwa hiyo mhudumie mkeo, mhudumie mkeo kwa kila nyanja, na unapompa huduma basi hakikisha unampa huduma kwa 100%. Lakini la mwisho, hili la mwisho nisimalize, maanake yako mengi sana. La mwisho, mwanamke anapenda kununa sana.
Naam.
Hichi ni kijitabia ambacho ni asili yao. Anaweza kama mtu asubuhi kanuna bila sababu ya msingi. Sasa hili ulijue, ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu hii, kwa kujua maumbile ya mwanamke. Mwanamke anapenda kununa bila sababu za msingi.
Sawa
Akinuna,
sawa.
akitabasamu, wewe muoneshe meno yote, sio kanuna na wewe umenuna, utavunja ndoa.
Naam.
Hakika mimi naomba nikuhusie hayo, nikuhusie hayo.
Basi mwalimu, umenipa maneno mazuri kweli kweli.
Naam,
Bila shaka inawezekana hii ikawa daraja ya njia ambayo nataka kwenda kuipita katika ndoa yangu.
Allahu akbar.
Kwanza nikushukuru sana kwa hayo ulionipatia, lakini mwalimu, naomba nijue jambo moja.
Ndio. Naam.
Baada ya kunihusia ya kwamba mwanamke napaswa kumpenda, lakini nimsikilize, lakini pia anafaa kuambiwa maneno mazuri, lugha tamu, lakini umeniambia nimhudumie huyu mwanamke.
Ndio.
Ukusahau mwalimu, umeniambia huyu mwanamke ana tabia ya kununa.
Ndio.
Sasa nataka kufahamu jambo moja mwalimu,
Naam.
wametumia njia gani hawa wazee wetu ambao tunawaona wameishi na wake zao miaka 30, miaka 40, Wakati mwingine tunaona hata sisi watoto tumelelewa mpaka tunakuwa, wazee wetu bado wanaishi kwa kupendana. Unataka kuniambia mwalimu alikuwa akizipitia au kutumia njia hizi hizi ambazo umeniambia mwalimu?
Ah! Swali zuri sana.
Naam.
Tumekuwa tukilinganisha maisha yetu sisi na maisha ya wazee wetu wa zamani. Upo sahihi. Wazee wetu wa zamani haya waliyatumia na zaidi ya haya, lakini haya yote wazee wetu walikuwa na msingi wa mambo matatu:
Naam.
hekima, busara na maarifa. Sultani, karibu sana.
Nashukuru bwana Maalim Zingizi.
Karibu sana. Mwanamke ni kama sponji, ni kama sponji. Sponji ukiichukua ukaitia katika maji, ukiikamua itatoa maji. Sponji hiyo hiyo ukiitia katika petroli, ukikamua itatoa petroli. Ndivyo mwanamke alivyo. Namna utakavyomchuni na kumuongoza ndivyo atakavyoishi. Sasa wazee wetu wa zamani walitumia maarifa kuwaongoza wake zao, walitumia busara kufanya maamuzi pale ambapo wanapoona madhaifu ya wake zao, walitumia hekima katika kuyaendea maamuzi ya kuwahudumia wake zao. Kwa hiyo walisimamia msingi wa busara, hekima na maarifa. Vitu vitano nilivyokupa, ndani yake tunapata hekima, busara na maarifa. Tumia hayo, utafika.
Nashukuru sana Maalim.
Utafika. Karibu sana.
Maalim bana,
Naam.
nimepata somo kubwa sana.
Naam, naam.
Kuna wakati nilikuwa nikidhani mimi Sultani ni moja kati ya watu mnaojua vitu vingi sana, lakini baada ya kupata na kufuatilia majambo yako nimebahatika kupata vitu vingi sana.
Ndio. Subhanallah. Ndio. Mashaallah.
Basi iwe kheri sana kwako, uendelee kutoa nasaha mbalimbali za kutufanya sisi tuendelee kuishi katika misingi na maisha yaliyokuwa sahihi.
Naam. Amina, amina. Allah atukubali na tuongoze inshallah.
Basi nitarejea tena, lakini kwa siku ya leo Shekhe Maalim Zingizi nimefaidika pakubwa sana.
Naam. Naam. Shukran. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Shukrani.
Jisikie uko nyumbani.
Asante sana.
Haya.